Inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameongea, amefanya interview kwenye app yake huko na yule mdada ambaye ni Zuwena au Video Vixen wa Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Zuwena, na sasa hivi yeye mwenyewe pia anajiita Zuwena, lakini jina lake anaitwa Recho. Sasa yule mdada bwana ameweza kufanya interview, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi wanakidiscuss hapa ni pesa ambayo amelipwa. Kwa sababu ameweza kuongea kwa Mange Kimambi kiasi cha pesa cha ukweli ambacho amekilipwa, sio kile alichokuwa anakizungumza kwenye media mbalimbali kwamba amelipwa milioni 17, amelipwa sijui dola 700 ambazo ni sawa na milioni 17, wakati dola 700 ni milioni 1.4. Kwa hiyo kwa Mange Kimambi inaonekana labda alipewa pesa na akaambiwa bwana, nitakiwa sasa ufanye interview na uzungumze vitu kwa ukweli, wacha kudanganya. Mange Kimambi bwana ameposti kipande cha interview alafu anakuja kusema kwamba tumekaa chini na Zuwena wa Diamond Platnumz. This time amekuwa mkweli sana kuhusu maisha yake, lakini pia amefunguka mengi mno na pia akaongea ukweli kuhusu kiasi cha pesa alichopewa na Diamond Platnumz. Mimi naamini mtabaki mnashangaa, hamtoamini kapewa kiasi hicho. Haki nimemwonea huruma sana. Sasa kiasi ambacho kapewa, watu wameshaenda kusikiliza kule na wamekuja hapa wakasema kwamba amelipwa, kule amesema kwamba amelipwa 500,000. Kwa Mange Kimambi amesema amelipwa 500,000 kwa sababu hapa hivi tuko kwenye Instagram. Kwa hiyo hapo watu wanadiscuss mawili matatu kwamba bwana kiasi cha 500,000 vipi kinafaa au hakifai. Huyu hapa akaja akasema 500,000 kwa kushuti siku mbili hadi 5, mbona ni pesa nyingi sana. Bongo kuna walimu wanapigishana makelele na watoto mashuleni huko wanalipwa 500,000 kwa mwezi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ashukuru sana Mwenyezi Mungu kajulikana, atapata followers, atatangaza matangazo ya nguvu za kiume na malimbwata, atapata pesa. Huyu akaja akasema kwamba mtakuwa mmemlipa ili aongee uongo. Anasema kwamba we know you already so nothing new. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba 500,000 ni kubwa sana jamani. Nani mwingine anaweza kumpa 500,000 mtu asiyekuwa na mbele wala nyuma ghafla tu hivyo? Nani huyu ambaye anaweza akafanya hivyo? Kwa sababu kwamba we naye, kwa hiyo huyu dada hana mbele wala nyuma. Da, hebu acha dharau bwana. Huyu akaja akasema kwamba hakuna mwanadamu mwenye mbele wala nyuma, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mwingine akaja akasema kwamba alisema kapewa milioni 17 au jamani mmesahau nini? Kwa sababu kwamba hii akamtoa tu ili ajulikane, mbona ni faida kubwa. Lakini akaonyesha kwamba hili la kumtoa tu ili ajulikane, mbona ni faida kubwa sana. Sote anasema sote sasa hivi tunamjua Zuwena wa Diamond Platnumz, akijitahidi atapata na atapaa sana juu. Mwingine akaja akasema mbona mwanzo alitaja pesa nyingi sana. Mwingine pia akaja akasema anasemaje, mbele anako lakini nyuma ndo hana. Huyu akaja akasema unaongea vibaya sana wewe, chunga kauli yako. Huyo huyo mwenye ambaye unasema hana mbele wala nyuma ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Aliyekupa kiti wewe ndio aliyempa kumbi yeye. Du, aliyekupa kiti wewe ndo aliyempa kumbi yeye. Mwingine akaja akasema he, Zuwena umebadilika, sio kope hadi hela uliotuambia dola 700 tena imekuwa kilio maskini. Huyu akaja akasema jamani lakini kwa mavixen wa Bongo kwa hela wanazolipwa bado 500,000 inamfaa sana, na umaarufu aliopata atagaini vitu vingi zaidi. Kwamba bwana kutokana na mavideo vixen pesa ambayo waga wanalipwa ni pesa by the way ya kawaida sana. Na Diamond Platnumz anasema kwenye mziki wake wote mtu ambaye alishagawahi kumlipa pesa nyingi kweli kweli kipindi cha nyuma sana, sijajua sasa hivi kama ameshapata tena mtu mwingine wa kumlipa pesa nyingi, lakini mwanzo alisema Zazi Boss Lady ndo mtu ambaye alilipwa pesa nyingi sana kutokea kwenye video yake ya Je Utanipenda.
Zari the Boss Lady ndo alilipwa pesa nyingi sana na Diamond Platnumz. Walikuwa ni watu ambao wako kwenye mahusiano, lakini Diamond akasema tunapoingia kwenye swala la kazi basi ni kazi, hatunaga tena mapenzi kwenye kazi. Kwa sababu hapa amefanya kazi na ile kazi inanipa faida mimi, inanipa pesa mimi. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa kutokana na video vixen wa hapa Tanzania wanavyolipwa 500,000 ni kubwa mno, kwa sababu kwamba atagaini na mwendelezo upi ndugu, ana kipi cha kuendelea kumweka kwenye mainstream. Anasema kwamba ambazo zitamfanya aingize kipato chake, labda kama hujui bongo likiibuka jambo jipya upepo hata kwamba bongo likiibuka jambo jipya upepo hata kwake utabadilika. Tegemea kumuona akilia kwenye media daily kuwa hajalipwa, kuwa hakulipwa zaidi ya nauli. Hata hiyo 500,000 hujamsikia vizuri. Hapo baadaye atakuja tu atasema sikulipwa, nilipewa tu nauli. Akaja akasema kwamba umeongea point mno, umaarufu ndo utamlipa akienda na huu upepo alionao kwa sasa hivi. Mwingine akaja akasema haki Diamond Platnumz atajuta kufanya kazi na huyu dada. Mwingine akaja akasema kwa hiyo kapewa $700 ambayo ndio alituambia milioni 17, leo mbona tena anasema 500,000 jamani? Kwa sababu kwamba huyu naye ni muongo. Juzi tu alisema Mungu amweke Diamond Platnumz kampa milioni 17. Hadi mimi nikatamani niwe Zuwena. Alafu leo anasema kapewa 500,000. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine akaja akasema hawa dada wanatafuta maisha sawa, lakini wanapopata nafasi ya kutoka na kuanza kupata pesa kulingana na kazi zao wao wenyewe, hao hao wanajileteleza kupotea tena na kurudi kwenye hali ngumu ya umaskini. Mimi nilisema mapema kabisa huyu asipokuwa na tatizo la afya ya akili basi ana tatizo jingine. Ukifuatilia mahojiano yake na Global yale ya mpaka home, utagundua huyu mtu yupoje. Anaulizwa makochi yako ana thamani gani, anajibu milioni 7. TV anajibu milioni 17. Misabufa anajibu ina thamani ya milioni 60. Anasema pale pale nilibaini kwamba huyu ana chengu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.